Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko poa. Na vivyo nashukuru Wazaramo wenzangu hususani wilayani Kisarawe. Nimeweka kambi katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Nadhani tarehe ya leo 22 nitaelekea Dar es Salaam baada ya kumaliza kambi yangu ya Kisarawe. Nadhani Kisarawe ni pambano kubwa sana, au kwa upande wake yeye mpinzani wangu ndo pambano lake kubwa. Na kwa upande wangu mimi ni pambano dogo sana, kwa sababu mimi ni bondia ambaye nimekutana na mabondia takribani wengi sana duniani, zaidi ya 7 au 8, kwa sababu ni bondia niliyempiga Francis Cheka ambaye alishikilia mikanda ya ubingwa wa dunia zaidi ya mara 5 6, na ni bondia ambaye nilishawahi kumpiga Thomas Mashali, na ni bondia ambaye nilishampiga Mada Maugo, na ni bondia ambaye nilishawahi kuchukua ubingwa wa dunia nikiwa China dhidi ya bondia kutoka China, na ni bondia ambaye nilikwenda Uingereza siku miezi miwili mitatu nyuma iliyopita, nikaenda kupambana na bondia namba 3 bora duniani Rocky, ambaye ni Rocky ashawahi kucheza na Canelo, ashawahi kucheza na Floyd Mayweather, ashawahi kucheza na Medali Cotto, ambaye mimi nikaenda nikapambana naye katika mji wa Liverpool siku aliocheza Man City na Liverpool wakatoka 2-1, Man City alikufa. Siku hiyo nilikuwepo pale na mimi napigana pia jioni yake kugombania ubingwa wa WBC na IBF, ubingwa wa Continental. Kwa hiyo ni bondia ambaye niko vizuri, niko salama. Ila namshukuru waziri wa TAMISEMI na ni mbunge wa Kisarawe Selemani Jafo, na vivyo namshukuru DC wangu Jokate Mwegelo na Das wa Kisarawe, wamenipokea vizuri na nimekaa takribani Kisarawe zaidi ya mwezi kuweka kambi hapa ndani ya jiji la Kisarawe. Kwa hiyo kwa leo naelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kuelekea tarehe 28 mwezi wa 8 dhidi ya Twaha Kiduku. Ninachotaka kutoa taarifa tu kwamba sitowaangusha wana Kisarawe. Naomba watu wa Kisarawe tarehe 28 tukutane kwa wingi sana pale shamba la Uhuru, shamba la bibi wenyewe wanakuambia, uwanja wa Taifa. Nikifanya yangu Mzaramo, mimi ndo ni Mzaramo, mimi ndo mwenye mji. Hamna mtu yoyote atakayeniambia chochote, sisi ndo Wazaramo.
Labda sasa unawaambia nini mashabiki zako mbalimbali kuhususan na kuelekea katika pambano hili, kwa sababu tukiona kwamba mpinzani wako naye amejitapa sana kwa kiasi kikubwa kwamba alikuwa anakutamani, alikuwa anakutafuta sana kwa hamu. Sasa wewe unawaahidi nini sasa mashabiki wako kuelekea pambano hili?
Mimi nataka kuwaambia tu washabiki zangu kwamba msibishane na mtu yoyote. Tulieni, hii kazi ni acheni mwenyewe. Yaani kwa sio Wazaramo tunasemaga mzomo mzomo mzomokele songa zomokela safi kwa safagira. Kwa mdogo kazomokea zomokea huko kaja kuzomokela safi. Kwa maana hapa tulipofikia kipele kimekutana na kucha. Tukutane tarehe 28. Sitowaangusha Wazaramo, mimi ndo Mzaramo halisi, Dula Mbabe, rais wa Wazaramo, mfalme wa Wazaramo. Yaani ndo kila kitu, vyo vyote ninavyo. Tukutane uwanja wa Taifa. Sitowaangusha, nitampiga mtoto knockout mbaya. Cha kuongezea kwamba ninachowaambia tu washabiki wangu, kuweni na amani. Tarehe 28 ukifika kwenye ukumbi, tafuta soda kunywa, tafuta maji kunywa, tafuta bia kunywa. Yaani relax, kuwa na amani. Ushindi lazima urudi Kisarawe.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.